Wapendwa wasikilizaji wa redio TaaBoraFM, karibuni katika tafakari la neno la Mungu siku ya leo, Alhamisi ya tarehe 7 mwezi wa 12 mwaka wa 2023, juma la kwanza la kipindi cha Majilio mwaka B, mwaka wa Kanisa. Leo Mama Kanisa anaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Ambrosi, askofu na mwalimu wa Kanisa. Masomo yetu ya leo ni kama ifuatavyo. Somo letu la kwanza latoka katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya ya kwanza hadi ya 6, na somo letu la Injili talisoma kwa namna ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 21 na aya ya 24 hadi 27. Karibuni tusikilize neno la Mwenyezi Mungu. Siku ile Yesu akawaambia wafuasi wake, si kila mtu aniambiaye Bwana, Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Basi kila asikiaye haya maneno yangu na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke, kwa maana misingi yake imewekwa juu ya mwamba. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Neno la Bwana. Afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni. Ndugu zangu katika Kristo, Injili ya leo linatuweka wazi kwa kutufunulia ni kipi kipasacho kusukuma maishani mwetu. Kitu hicho ndicho kinachotakiwa kuwa na mamlaka ya juu ya maisha yetu. Yesu anatupa angalizo kwa kusema, si kila mtu aniaminie na asemaye Bwana, Bwana ndiye atakayeingia katika ufalme wa mbinguni, bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni. Rejea Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya ya 21. Mara nyingine katika maisha tunakuwa waigizaji wazuri kwa kuwapendezesha watu kwamba sisi ni Wakristo safi na kuwafundisha watu, lakini kiuhalisia hatuyaishi hayo kama neno la Mwenyezi Mungu linavyotutaka kuyafanya mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Kumbe jambo la msingi ni hili ambalo Kristo mwenyewe anatuambia kuwa atakayeingia katika ufalme wa mbinguni ni yule atakayetimiza mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Kumbe jambo hili Yesu Kristo mwenyewe anatuelekeza katika kufuasa mapenzi ya Baba yetu aliye mbinguni. Ndugu zangu, kufanya mapenzi yake kwa Mwenyezi Mungu kwa namna ile anavyotutaka, kwa kufanya vile tunakaa katika upendo wa Mungu kwa kuyatimiza mapenzi yake pale tunapolipokea neno lake, tunapolisoma neno lake, tunapolisali na kulitafakari neno la Mwenyezi Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, Maisha yetu kwa ujumla yanahitaji kuishi uhalisia Mungu autakao, ambao utatufanya tuwe vizuri katika nyanja zote za kiroho na kimwili. Mara nyingi tunajikita zaidi katika kuutafuta uimara wa kimwili na kusahau upande wa pili, yaani maisha ya kiroho. Hali yetu nzuri au mbaya ya kiroho ni matokeo ya matendo yetu ambayo ni jitihada za akili na za kimwili. Ili uimara wa pande zote mbili upatikane, yaani kiroho na kimwili, tunapaswa kumsikiliza na kufuata maongozi ya aliyetuumba. Maongozi haya tunayapata katika neno ambalo daima ni la kututakia mema na baraka, ili tubaki daima kuwa wana wa Mungu. Hivyo kumbe, atakayebaki imara ni yule anayefuata maongozi ya Mungu, yaani kulishika neno lake. Ndugu zangu, katika maisha ya kila siku tusipolishika neno la Mungu vizuri, tutakuwa tayari kuongozwa na mila, desturi na hisia zetu, yaani kufuata vionjo na miemuko yetu iliyo kinyume na utashi wa Mungu. Kinyume cha kuacha kulishika neno la Mungu ni kupoteza uimara wa kimwili na kiroho, na hivyo kuyumbishwa yumbishwa kila siku na mawimbi ambayo ni kama tamaa ya mali, madaraka, anasa za ulimwengu huu, ambao mwisho utatukosesha ufalme wa mbinguni. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye atafananishwa na mtu mpumbavu aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba ikaanguka, nalo anguko lake likawa kubwa. Rejea Injili ilivyoandikwa na mwinjili Mathayo sura ya 7 aya 26 hadi ya 27. Tukitafakari kwa undani maneno haya ya Kristo, hakika tunagundua kuwa ni muhimu sana kuwa watu imara katika imani, na hata msimamo mwema tunapaswa kuuchukua katika maisha yetu, kwani bila kufanya hivyo tutakuwa wepesi na kuyumbishwa yumbishwa na mambo ya ulimwengu huu ambayo hutuvutia zaidi na kutupeleka kusahau hatima ya maisha yetu, yaani kufikia ufalme wa Mwenyezi Mungu. Hivyo ndugu zangu, katika kipindi hiki cha Majilio tunapomsubiri Masia wetu, tukae katika neno la uzima. Ni katika hali hii kwamba Mungu atamlinda yeye ambaye moyo wake umemtegemea katika amani kiaminifu, kwa kuwa tunamtumaini. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya ya 3. Mungu wetu ndiye mwamba wetu wa milele. Tutumie muda wetu vizuri kulitafakari neno la Mwenyezi Mungu ambalo ni uzima wetu, kama tunavyoweza kuutenga na kuutumia muda katika utafutaji wa mahitaji yetu ya msingi katika maisha, yatupasa pia kutenga muda kwa ajili ya kusoma neno la Mwenyezi Mungu, kulitafakari na hivyo tuweze kuliishi, kwani ndilo lenye uzima. Mtumaini Bwana siku zote, maana Bwana ni mwamba wa milele, kwa kuwa amewashusha wakaao juu, mji ule ulioinuka aushusha hata nchi, auleta hata mavumbini. Rejea kitabu cha Nabii Isaya sura ya 26 aya ya 4 hadi ya 5. Yote yanayotupata matumaini ya leo na sasa bila Mungu hufifia kama moto wa mabua. Ndugu zangu, tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie wema na ukarimu Pia kuusimamia ukweli kama alivyofanya Mtakatifu Ambrosi ambaye alilishika neno la Mungu kwa matendo yake ya upendo, kuwajali maskini na kuliongoza kanisa vema, na hivyo akabaki imara kama nyumba iliyojengwa juu ya mwamba ambao hauwezi kuyumbishwa na upepo wa aina yoyote. Tafakari hii imeletwa kwenu na mimi Frateri Karoli Robert kutoka Jimbo Katoliki la Mbulu, ninayesoma masomo ya teolojia mwaka wa 4 katika seminari kuu ya Mtakatifu Paulo Mtume Kipalapala.